Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri sana. Tunataka tupate andiko takatifu na Bishop Nathan Chatiaga.
Basi nichukue nafasi nisalimie madhabahu ya leo. Viongozi wote hamjambo? Hamjambo wote. Wale ambao wamekuja kwa mkutano wa Mama Esther, niwasalimie wote. Hamjambo wote? Hamjambo wote. Basi tunaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo neno kwa ufupi. Basi wacha tutulie, tumeanza program. Basi Biblia inasema ya kwamba basi kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Semeni haleluya. Tunasoma kitabu cha Yohana mwana wa Zebedi. Yohana alipokuwa duniani hapa, Yohana alikuwa anakaa maisha mazuri, baadaye ikaja maisha ya tabu. Semeni haleluya. Alipata maisha ya tabu, hata alipokuwa anataka kuomba ikawa ni shida. Alipokuwa anaomba, kelele inatokea kwa nyumba, kelele inatokea kwa mama, kelele kinatokea kwa watu. Lakini Yohana akaona ni heri niende nitoke kwa boma langu, niende kuhubiri mahali ambapo nitaomba na nikiwa ninakaa sawa sawa. Semeni haleluya. Yohana mwana wa Zebedi. So alipoona kwamba ni ngumu, akaenda katika kisiwa cha Patmo. Alienda katika kisiwa cha Patmo na akaanza kuomba, na ndani ya kisiwa cha Patmo tuna wanyama wakali, tuna wale ambao wanaweza kummaliza, lakini kwa sababu ya maombi, Yohana mwana wa Zebedi aliomba na akaomba, na hadi Mungu akasikia kilio chake, na Mungu akamwonyesha nchi mpya na mbingu mpya, na akaona wafu ambao walikuwa wametangulia kukufa kitambo, akaona watoto na akaona wakubwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na akaona kwamba kila mtu akaenda katika hukumu, na kila mtu alikuwa anahukumiwa kufuatana na matendo yake mwenyewe. Semeni haleluya. So tukiwa hapo duniani tujue ya kwamba tuna maisha ya shida. Hata ukitaka kuomba unaona hata jirani naye anakupiga teke. Hata ukitaka kuomba unaona yule ambao mnakaa naye anakupiga teke. Biblia inasema ya kwamba usichoke kuomba na uzidi kuomba, kwa sababu tuna uzima mahali unaelekea. Semeni haleluya. Semeni haleluya. So Yohana aliomba mpaka akaona mbingu na akaona wafu. So tukiwa hapa sisi ni wasafiri. Tembea kaa hapo ukijua kwamba wewe uko safarini, mimi niko safarini, matendo yangu inakaje? Matendo yako na jirani yako inakaje? Vikwazo ambazo unawekea jirani yako vinatoka wapi? So Yohana alipuuza vikwazo. Yohana akapuuza nini? Na akaenda kukaa mahali ambapo anaweza omba Mungu, na akaomba na akaona mbingu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni maandiko matakatifu, sio Injili yeye ambayo inakuweka tuwe tayari. Kwa kila jambo kuna wakati. Kwa kila jambo tuna wakati. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa na wakati wa vita. So kwa hivyo tusimame tukijua.
Maratego singruok mar jomolocho Nyasach Israel. Ajuoga erokamano. Much polo koda piny odiochieng' machal kama Nyasaye wa celebrate wach mar nyathini ruodh Israeli Awinja ma koro osekadho much polo koda piny ibed e chokruok mare kendo ibed jatelo ruodh Israeli weche duto mantie Nyasaye mondo ilos kendi. Alami kama ratego nyathindi pod biro Nyasach Don Paulo Daktari Profesa John Mzaki biro Nyasach Israeli to gibed jatelo e mbelene kendo chop maber.